Nakwenda kumrudi ukisikia kwamba kacheza unapochezaga basi tarehe 30, kwa sababu utaingia ligi kuu ya Tanzania bara 2023/24.
Ndo mashine wanamtafuta huyu.
Kidume mimi bingwa mtetezi sijakamata msimamo wa ligi sasa tarehe 30 na kwenda kukamata msimamo wa ligi. Msasuku naomba makoti, naomba koti, naomba yani nikimdufole Black Star kwamba nakamata msimamo wa ligi. Baada hapo naomba makoti, naomba kombe, hapo naomba jamaa tukutane msimu ujao. Wanatujua show zetu sisi tukikamataga msimamo wa ligi la uaga tushuki tena. Kwa hiyo sasa kuna hapa kuna wapuuzi wanaweza kaja kwenye kombe na akasema Yanga imeshinda kigoli kimoja tu, na sisi tutakuwa tunawakumbusha tarehe 19 kwani ilikuwaje? Kigoli kimoja hiki kimchanta mpaka leo kimefanya wiki ya tatu leo analalamika. Kwa hiyo sisi tunakukanda moja, tunakuachia maumivu. Kama unataka kuhama we hama, lakini goli moja linauma, na ndio maana sisi tumechukua pointi tatu muhimu. Kama atalalamika atasema kaona, mwambie akakate rufaa, lakini sisi tumekata kilomita kadhaa kama mashabiki na wanachama wa Yanga, tumekuja Arusha, hatimaye tumeondoka na pointi tatu muhimu. Kwa hiyo nawashukuru viongozi pamoja na management zima pamoja uongozi pamoja na wachezaji na mashabiki waliosafiri kutoka sehemu mbalimbali kuja kukiunga mkono kikosi chao cha mabingwa wa kihistoria ambao tunakwenda kubeba ndoo mara ya 4 mfululizo. Kwa hiyo kila Yanga ilipo bwana, sisi tupo. Mechi hii imeisha dakika 90, Yanga ameondoka na pointi tatu muhimu.
Mjomba, mkono wako huo wote tunachukua mjomba.
Kuna swali nataka nikuulize, tumeshuhudia kukuona katika kila mechi ambazo Yanga anakuwa yupo na wewe hupo. Haswa siri ni ipi ambayo uko nayo? Watu wanataka kufahamu.
Ni mapenzi kama nilivyokueleza, mimi sio shabiki mpiga kelele, mimi ni mwanachama na kadi ambayo iko hai. Unajua unaweza kuwa na kadi alafu kadi yenyewe ikawa haipo hai, na yule inakuja kwenye swala kwamba kadi bila malipo ni mzigo. Kwa hiyo mimi ni mwanachama, na ndio maana unavyoiona Yanga, ukiona mimi hujaniona mimi bwana, hiyo homa imenikamata tika tika, nashindwa hata kunyanyuka. Kwa hiyo ukiona Yanga ujue mimi niko pembeni, usiponiona ujue Yanga haichezi. Kwa hiyo ni siri kwamba timu inahitaji mashabiki, na ndio maana mashabiki wanapokuwa wengi, hata wachezaji wakiinua kichwa au vichwa vyao, wakiona mashabiki wamejaa kwenye majukwaa, wanapata morali, wanapata ushindani, wanapata nguvu ya kwenda kumshambulia adui. Kwa hiyo mmoja kati ya mashabiki ni mmoja kati ya chachu ya upande ya wachezaji. Kwa hiyo wanasema shabiki ni namba 12 uwanjani.
Ndio.
Wachezaji wapo 11, lakini shabiki ni namba 12.
Ndio.
Na ndio maana
We shabiki anaweza
Ndio.
nawasihi kila mashabiki, kila mechi za Yanga wahudhurie, waje kwa wingi.
kupewa redi? Swali.
Kama unavyoona kwanza sasa hivi TFF wameleta sheria, wanasema 2024-25 itakuwa baada ya msimu kuisha, wanasema kutakuwa kuna tuzo ya mashabiki bora.
Ndio. Ndio.
Yaani kutakuwa kuna shabiki bora na kutakuwa kuna mashabiki bora.
Mashabiki. Ndio.
Timu ambayo itakuwa inajaza kila mechi, itakuwa inajaza uwanja kila mechi, kwamba itapokwenda kuisha msimu kwamba klabu ile itapata tuzo ya mashabiki bora na tutaongoza kweli.
Sisi hao. Na tutaongoza. Na tutaongozwa.
Kama unavyoona ukiangalia leo hii Coastal Union alikuwa mwenyeji, lakini ukija hapa unaona kabisa Yanga unaweza kusema ndo mwenyeji.
Ndio.
Kwa hiyo sisi tunasema kila ilipo Yanga uwanja full house.
Wamepandisha nauli lakini wapi?
Yanga mwenyeji sio mwenyeji, lakini uwanja full house. Na ukiangalia hata viingilio vya leo kausha damu kaka 10,000, 20,000, 30,000 kaka, lakini bado watu wamejitokeza kwenda kuangalia timu yao pendwa.
Baba. Wamepandisha dau wapi? Wapi?
Lingekuwa toto la Mudi hapa lisingejaza uwanja.
Ni ukweli, ndio.
Kwa kiingilio cha shilingi 10,000 mzunguko, toto la Mudi wengine angegeukia njiani, lakini sisi tumekwenda tumeujaza uwanja kama mnavyoona.
Nani huyu? Angeenda vibandani. Ndio.
Costa ameonekana mgeni, kumbe Yanga ndo, yani Costa anaonekana mgeni, alafu Yanga anaonekana mwenyeji, kumbe Costa mwenyeji, Yanga mwenyeji mgeni.
Ndio. Na sisi ni wageni.
Kwa hiyo niwaambie mashabiki wa Yanga, kila ilipo Yanga jitokeze, nenda kashangilie, hata kama sio mechi zote, basi jitokeze hata moja moja, kama unavyoniona mimi tunakata kilomita kadhaa, tumekuja hapa turudi tena tunakata kilomita kadhaa, hatulali, yani hatulali, hatuboi, hatupoi, tunakunjuka tunaelekea Zanzibar tarehe 30.
Ndio. Ndio. Tupo. Ni ukweli mtupu. Na hawajasema.
Hebu tuma salamu sasa kwa Singida Black Stars ambao ndio vinara hivi sasa wa ligi kuu soka bara.
Nimwambie kilichomnyoa kwanza, uwembe uliomnyoa mtoto wa Mudi ambao umemfanya wiki tatu analalamika na anabweka.
Ndio.
Uwembe huu umeugeuzwa tukamnyoa yule mwingine tulomnyoa kule nani kule JKT Tanzania KA Sungusungu.
Ndio.
Uwembe huu tumeubindua, tumeutoa Dar es Salaam, tumekuja tumemnyoa Mwambusi ambaye alikuwa kocha wetu wa zamani.
Ndio.
Nikamwambia Mwambusi, umekimbia darasa la saba, umekwenda darasa la kwanza, ngoja tuje tukutufue sasa.
Ndio.
Sasa yule Black Star kwa makelele anaopiga yule wako anasema kwenye msimamo wa ligi ya shuki.
Ndio.
Sasa tarehe 30 ni kwenda kumdufua na kwenda kumkung'uta, yani afe munu afe mang'ati Black Star tarehe 30 na kwenda kumrudisha kwenye kipi Mbiga.
Na ukweli ni kwamba
Niwaambie mashabiki wa Yanga ambao wapo Dar es Salaam na mikoa mbalimbali, wale watakaotaka kwenda Zanzibar boti zipo, na wale ambao wapo Zanzibar uwanja ule wa pale pale Zanzibar pale twende tukaufanye mpaka ubonyee ni jinsi gani wananchi tutakavyojaa, na utafula utatapika.
ndio. Ndio.
Sasa tunaga mbambamba, Yanga ni timu kubwa na mashabiki.
Ukimwona mtu huko juu ujue hatujacheza.
Ukimuona mtu anashangilia timu ambayo haina makombe, Huyo ni sasa na chawa kaka.
Ndio.